Watu tuanze kuongea vitu ambavyo vilikuwa viko hadharani.
Naam, dakika 30 zenye uchambuzi wa kina kuhusiana na yale yote yanayohusiana na Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara, hasa tukizigusa tuzo ama zawadi kwa washindi wa Ligi Kuu ya Vodacom ambayo ilimalizika hivi karibuni, zilizofanyika ndani ya ukumbi wa Kilimanjaro katika jengo la Golden Jubilee jijini Dar es Salaam. Ndizo hizo ambazo tunazungumzia kwa siku ya leo. Mimi ni Jonas Emmanuel mwenyeji wako, nikiwa pamoja na wachambuzi wa soka Suleiman Matola pamoja na Edgar Charles. Kwa pamoja tunakukaribisha, tafadhali kumbuka tu tuko na Vodacom, usiondoke kando kando mwa television yako. Yapo mengi ambayo utayaona pengine hujayaona takriban kwa wiki nzima baada ya kumalizika kwa tuzo hizo. Tutarejea.
Mwanangu, vipi tena hapo aisee? Oh, umeishiwa na salio. Usiwe na shaka, jipige tafu mpaka kieleweke. Furahia kukopa muda wa maongezi kupitia Nipige Tafu iliyoboreshwa zaidi. Sasa unaweza kukopa muda wa maongezi mara nyingi zaidi ili urudi hewani. Kopa tena na tena kupitia huduma ya Nipige Tafu, kisha lipa kidogo kidogo. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua Nipige Tafu. Vodacom, kazi ni kwako.
Tumerejea. Asante sana Vodacom kwa kutuwezesha kufika hapa, na kama unajiunga nasi hivi sasa, leo tunazungumzia utoaji wa tuzo ambazo zilifanyika juma lililopita hapa hapa Kabumbu Show, ambao tulisafiri na kufika katika ukumbi husika ikiongozwa na mimi mwenyewe jopo la Kabumbu Show. Yapo mengi ambayo tuliyafanya kule tukijaribu kufanya mahojiano na watu ambao walionekana kuwa washindi, lakini pia na viongozi wa TFF. Licha hivyo utapata kusikia yale yaliyozungumzwa na rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania Jamal Malinzi, lakini pia na mkuu wa masoko kutoka Vodacom Kevin Twisa, bila kusahau mgeni rasmi naibu waziri wa michezo na habari Juma Nkamia, naye alitia neno katika ugawaji huo wa tuzo. Tutarejea baada ya mambo mengine ambayo yatakayofuata, tutakuja kuchambulia kinagaubaga. Kama unavyoona mtazamaji, na hivi ndivyo Kabumbu inavyoingia, na unasikia sauti ya MC kule mbele ikizidi kuongea. Karibu tafadhali tuweze kufahamu mengi ambayo yapo, usiondoke, endelea kurudi ama kutazama East Africa Television, tazama Kabumbu Show. Tutarejea baadaye kuja kuangalia kipi ambacho kimejiri.
Ligi Kuu ya Vodacom imeweza kutengeneza na kujenga msingi imara katika kuendeleza vijana nchini, kwani vijana wengi wamepata nafasi ya kuonyesha uwezo wao wa kusakata kandanda ndani na nje ya Tanzania. Tunashukuru kwamba hadi hivi sasa vijana wetu kutoka kwenye Ligi Kuu ya Vodacom wanazidi kupata fursa ya kwenda kuonyesha vipaji vyao nje ya nchi na pia kuweza kujiongezea kipato. Kuendesha timu ya ligi kuu kwa msimu mzima, mwaka jana wamecheza mechi 26, kusafiri, malazi, dawa, chakula, posho, mishahara, vifaa, dawa, kiwango cha chini kabisa ambacho timu inahitaji kuweza kucheza ligi msimu mmoja minimum ni shilingi milioni 700. Ndio maana mimi wanashangaa sana ninapoona wanachama wa vilabu wanaparurana nyuso, wanashikiana visu, wanang'ania kwamba lazima wawe karibu na checkbook ili pesa ya Voda ikiingia wawe wa kwanza benki, ili pesa ya Azam ikiingia wawe wa kwanza kwenda benki. Huwa nawashangaa kwa sababu hiyo pesa sana sana ni 30% au 40% ya mahitaji ya timu. Changamoto ya miundombinu ya huduma za michezo ikiwa ni pamoja na maeneo ya wazi kwa ajili ya viwanja vya michezo ni kilio cha siku zote. Vilabu vyetu vinahangaika, havina mahali pa kufanyia mazoezi. Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya michezo yuko hapa, ninaomba tuendelee kusaidiana katika hili. Pia kuna changamoto ya ushuru wa vifaa vya michezo ambayo iko juu. Tunalipishwa VAT, tunalipishwa import duty. Matokeo yake sasa hata vile vifaa ambavyo tunavipata bure, labda vimetoka FIFA au CAF, bado tunalazimika kuvilipia ushuru. Vilabu vyetu vinashindwa kuwa na vifaa bora vya kufanyia mazoezi. Ndugu mgeni rasmi, naomba nihitimishe kwa kusema kwamba kampuni ya Vodacom ni mfano mkubwa sana wa kuigwa na makampuni mengine.
Katika kuwekeza na kuongeza nguvu ya rasilimali fedha katika kuboresha mpira wa miguu hapa Tanzania na michezo kwa ujumla. Ninaziomba na kampuni nyingine ziweze kuiga mfano huu. Tumezungumza na wenzetu wa Vodacom, kimsingi tumekubaliana kwamba bado kwenye ligi kuu ya Tanzania tunaweza tukawapokea category sponsors.
Mwaka uliopita tulitoa zawadi za jumla ya milioni 219. Mwaka huu tutatoa zawadi ambazo ni jumla ya thamani ya shilingi milioni 232. Kutokana na kushuka kwa thamani ya fedha, tumeangalia hilo vile vile, lakini tumeongeza thamani ya zawadi kwa shilingi milioni 13. Mfano wangu nishausema mara nyingi kwamba sio lazima kwamba iwe ni Vodacom pekee, iwe ni Azam pekee, bali tuko tayari kuwapokea wadhamini wengine, mabenki mbalimbali, kampuni za soda, kampuni za vinywaji vilevi na kadhalika, kuweza kuingia katika udhamini huu ili kuhakikisha kwamba wale walengwa ambao ni teams zinazoshiriki kwenye Vodacom Premier League zinaweza zikapunguza mapungufu yale ya uchungu wa pesa ambao tunajua kwamba wanahitaji ili waweze wakawa washindani bora. Muhimu zaidi, tusisahau kwamba vijana, talent ya mpira inaanzia mbali. Tuko na mazungumzo na Wizara ya Habari na Michezo kuangalia jinsi ambapo Vodacom inaweza kushirikiana nao kukuza UMISETA. Hii ni kuhakikisha kwamba wale vijana ambao wako shule za sekondari mbalimbali ambao wana upeo na uwezo wa kufundishwa michezo mbalimbali kishule zaidi waweze kukua na kuingia katika soko la mpira, sio tu kukuza Tanzania bali kuiweka Tanzania katika ramani ya mpira duniani. Mazungumzo haya naamini yataenda vizuri. Ni vizuri nimekaa na waziri muhusika pembeni yangu, tutaangalia jinsi huko mbele tunaweza tukaingia kama Vodacom kuhakikisha kwamba vijana wanaweza kupata nafasi, fursa ya kuendelea kwa sisi kushiriki katika UMISETA na kujua tunafanya vipi kukuza mpira na michezo mingine Tanzania.
Niwapongeze sana Vodacom Tanzania kwa mchango wenu mkubwa sana katika kuinua maendeleo ya soka la Tanzania kwa kudhamini ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara. Hongereni sana. Bila kuwa na vilabu bora hamwezi kuwa na timu bora ya taifa. Kwenye timu ya taifa kuna kazi moja tu, wanaangalia kitu kinaitwa results, sio kwenda kuanza kufikiria namna gani, bali wananchi wa Tanzania wanataka matokeo mazuri ya timu ya taifa. Lakini haya yatakuja tu kama takuwa na timu bora za vilabu hapa nchini. Ndugu Rais wa TFF, ndugu waandishi wa habari wenzangu na viongozi wote, rushwa imekuwa ni moja kati ya matatizo makubwa katika soka duniani, lakini nafurahi kwamba katika ligi ya Tanzania swala hili mwaka huu halikujitokeza. Ndio maana nikasema nakupongeza sana Malinzi kwa kusimamia jambo hili pamoja na bodi yako ya ligi. Nazungumzia suala la gharama za ushuru wa vifaa vya michezo. Sisi kwa upande wetu tunajaribu kuzungumza na Wizara ya Fedha tuone namna gani jambo hili liweze kutatuliwa, lakini imani yangu kwamba leo Waziri wa Fedha amewasilisha budget, mjadala wa Bunge unaendelea Dodoma, jambo hili litatafutiwa ufumbuzi wake. Na katika salamu zenu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete tutazifikisha. Na mimi naamini sasa ni kazi yenu TFF kuwasiliana na wizara yetu ili jambo hili liweze kumalizika na uwanja wa Kaitaba na Nyamagana pale Mwanza waweze kupata nyasi bandia. Nawapongezeni sana Vodacom kwa kuonyesha nia nzuri ya kudhamini michezo ya UMISETA. Huko ndiko vijana wengi walipo, na naamini kwamba mazungumzo yenu na wizara yetu yatakwenda vizuri. Mungu akipenda, katika michezo ya UMISETA mwakani mwe wadhamini wa michezo hiyo. Yamezungumzwa mambo mengi kwamba pengine serikali iliamua kusimamisha electronic ticketing katika uwanja wa Taifa ili kuruhusu mianya ya utafunaji wa fedha. Si kweli. Tulishakaa na CRDB, tukakaa na bodi ya ligi, tukakaa na TFF, tukagundua kwamba yapo mapungufu ambayo yalionekana katika mfumo ule. Vilabu vilikuwa vinalalamika, wadau mbalimbali walikuwa wanalalamika, na tukaomba kwamba sasa pengine Ni vizuri CRDB Bank warekebishe kasoro ndogo ndogo zilizojitokeza, ndogo ndogo na kubwa kubwa, ili waendelee na mfumo ule wa electronic ticketing katika uwanja wa taifa wa Dar es Salaam ambao serikali ndio ina umiliki.
Na sasa tumerejea kukutajia zile tuzo ambazo walipata wachezaji, lakini pia kumbuka alianza na mchezaji wa mwezi uliopita, nikimaanisha mwezi wa 5 kutoka ligi kuu ya Vodacom ambaye ni Joseph Maundi kutoka timu ya Coastal Union ambaye alipata kikombe na shilingi milioni 1 ya Kitanzania. Tuanze kutazama tuzo hizo, lakini baada ya hapo ni mwamuzi bora Israel Mujuni ambaye alipata tuzo kama mwamuzi bora. Katibu mkuu amemwakilisha baada ya yeye kutokuwepo nchini Tanzania. Kocha bora ni Mbwana Makata kutoka Tanzania Prisons ambaye ni mwenyekiti wa Prison amepokea tuzo hiyo baada ya yeye kutokupanda pale jukwani. Lakini kipa bora ni Shaban Hassan Kado kutoka Coastal Union, na mfungaji bora na mchezaji bora kumbuka zilichukuliwa na mchezaji mmoja Simon Msuva, na tuzo hiyo ikibebwa pamoja na familia yake, nikimaanisha babake mzazi, mamake mzazi wakiambatana na dada yake. Na timu yenye nidhamu ikichukuliwa na wanamanungu Mtibwa Sugar kutoka pale mkoani Morogoro. Na kumbuka tu mwaka jana alikuwa ni Young African, lakini kwa miaka ya nyuma timu za jeshi zilikuwa zinaonekana kutawala tuzo hii ya nidhamu. Tutarejea baada ya muda mfupi, ila kwanza ni Vodacom. Baada ya hapo tutaungana moja kwa moja au tutaenda ukumbini tena kutazama zawadi za mshindi wa 4, wa 3, wa pili pamoja na mshindi wa kwanza.
Mziki wangu ni mchakato, ni kuhusu kusambaza hisia, kusherekea na kwenda na mdundo. Mziki inaniwezesha kusikiliza, kupenda, kusambaza nyimbo nizipendazo kwa rafiki zangu, familia yangu. Hivyo basi, jiunge na mchakato wa mziki kuanzia sasa, uweze kufurahia mziki kwenye store kubwa ya muziki, tena ya wanamuziki wa kitaifa na kimataifa. Hifadhi nyimbo zipendazo na uzisambaze. Download ama pakua application ya mziki kujiunga na mchakato wa kusikiliza, kupenda na kusambaza mziki. Pakua nyimbo zilizo kwenye chati, hifadhi nyimbo zipendazo, sambaza kwa rafiki zako.
Mshindi wa nne Mbeya City kutoka mkoani Mbeya. Mbeya City hao moja ya timu ambazo zimeleta changamoto kubwa kwenye ligi kuu ya Vodacom toka wamepanda. Washindi watatu ni Wekundu wa Msimbazi Simba, timu ambayo inashabikiwa na mgeni rasmi, ameshawahi kuwa katibu mwenezi wa klabu hiyo. Sawa sawa, mjumbe wa kamati ya utendaji ya klabu hiyo. Naam. Sawa sawa. Collins anapokea hundi hiyo ya shilingi 28,714,700. Washindi wa pili wa ligi hii ni wana Lambalamba Azam FC. Wanawakilishwa na Saadi Kawemba Biemba, yeye ni afisa mtendaji mkuu wa Azam FC, akiambatana pia na msemaji wa timu hiyo Jafari Idi Maganga. Wanapata hundi hiyo ya shilingi 40,200,580. Mabingwa ni Yanga ambao wanakwenda kupata 80,401,160. Twende kazi. Na kocha Hans Pluijm. Hans.
I have vision, oh, I believe.
Hans.
I know I can count.
Oh. Team coach Hans.
Stand up for the champions, for the champions.
Yeah.
Stand up, stand up, stand up for the champions, for the champions.
Yeah.
Stand up for the champions, for the champions. Stand up.
Tumerejea kwa mara nyingine kwa ajili ya kuweka sawa, lakini pia tutasoma kile ambacho umetuandikia katika ukurasa wetu wa Facebook. Ila awali ya yote tupate kufahamu machache kutoka kwa Suleiman Matola pamoja na Edgar Charles. Mwalimu wa soka Suleiman Matola, sehemu gani ambayo wewe haijakuridhisha katika ugawaji mzima, au ni sehemu gani ambayo inalalamikiwa sana? Kwanza ni kuhusiana na swala la kocha bora pamoja na kipa bora. Kwako wewe Iko sawa au kuna mapungufu?
Unajua katika tuzo hizi tukiachilia mbali kwamba mfungaji bora ni mtu ambaye yani haina matatizo, inaeleweka tu. Lakini sasa tukiangalia katika vitu ambavyo vinaleta matatizo ni upande labda goalkeeper bora, kocha bora na mchezaji bora. Lakini unaangalia sisi Tanzania ni nchi ambayo tuna sasa hivi ni professional, kwa sababu wanatoka nje. Kwa tukuweza kujua labda mimi kiweza kunichanganya choje na wachezaji wao professional wanaingia na wao katika mchezaji bora, kwa sababu si akinitia kilini kama na wao wanakuwemo, alafu unakosa kwa mchezaji kama vile Okwi, unakosa kwa mchezaji kama vile Niyonzima, Kavumbagu, ambao kiukweli ni watu ambao waliweza kuzisaidia vilabu vyao katika ligi iliyoisha unajua. Kwa hiyo kama na wao walikuwa wanahusika katika kinyang'anyiro hicho, ina maana lazima hata wawili wangekuwepo.
Hata Pasco wao ilikuwa inamuhusu.
Hata Pascal alikuwa na musu ndio, lakini unakuja kuangalia hakuna hata mchezaji mmoja wa kigeni. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba na ukiangalia ligi yetu wachezaji wa kigeni ndio ambao wamebeba ligi yetu. Alafu najiuliza kwa nini hata mmoja hajaingia katika kugombania katika kinyang'anyiro kile pale.
Kwa bado hujapata mwafaka kwamba hizi tuzo zinatolewa kwa wachezaji wa Tanzania washiriki wazima wa ligi kuu ya Vodacom.
Au ni wa nje sana. Ukiangalia kwenye goalkeeper kama Kado. Kweli alianza kadaka vizuri, lakini Kado ni goalkeeper ambaye kamaliza ligi akiwa na mtafaruku na timu yake na mechi nyingi sana Kado katika kakaa nje. Kwa nataka nijue, je, wanaangalia vigezo vipi? Kuna magolikipa mtu kama vile goalkeeper wa Mtibwa ni goalkeeper ambaye kasafa sana toka mwanzo mpaka mwisho, ni mtu ambaye kacheza dakika nyingi sana unajua. Na kaisaidia timu yake yani hadi kwenda juu, yani kafanya sana kazi. Kwa hiyo sijui wametumia vigezo vipi unajua. Kwani vitu ambavyo hivi TFF wanatakiwa viangalie sana unajua.
Kwa na bado hujahusishwa kama makocha, huwa mnahusishwa katika kupiga kura, katika kuchagua.
Mimi najua utaratibu ambao wanatumia wenzetu wa nje kwamba makocha kama alivyoongea ndugu yangu, makocha, makapteni, hata waandishi wa habari. Lakini nchi yetu sisi sijui utaratibu wanaotoa wapi. Mimi kama mimi sijawahi kuhusishwa hata siku moja kusema kwamba tupige kura, au hata mwalimu wangu mimi ambaye nilikuwa naye mwalimu mkuu hajaniambia. Kwanza hata mwenyewe alishangaa, alinitumia message ujue kabla ya tuzo ile, kwa sababu alifuatilia kwamba nakuuliza kwamba je, kati ya mimi na kocha wa Yanga nani kocha bora? Kwa hiyo nilivyomwambia kocha ametoka prison, mwenyewe alishangaa ujue.
Ukampa nani? Ukampa nani? Edgar Chazi.
Ni kweli. Kwanza napenda kutambua changamoto ambazo TFF wanazipata, na hisi ni kutokana na mfumo wa ligi yetu. Kwa upande wa makocha najua imelalamikiwa sana, lakini utaona kwamba ni makocha wengi sana wamebadilishwa katika ligi yetu. Raundi ya kwanza iliisha baada ya mechi chache, makocha wengi sana walibadilishwa, walikuja makocha wapya. Kwa hiyo ni muda mchache mchache sana makocha wengi wamepata, lakini najua kila mtu ameshangaza kwa sababu mara nyingi kocha bora anatokea katika timu ambayo inakuwa imeshinda kombe. Lakini pia kitu ambacho kilikuwa kimenipa hofu mimi ni kwamba hata wale wachezaji ambao walikuwa wanagombania tuzo wamepatikana wapi? Yani mmepataje watu watatu, kwa mfano Ngasa, Msuva na Shabalala, wamefikaje wao? Nani aliwachagua mpaka wakawa prune wawe watatu? Pia hilo nalo ni tatizo.
TFF ndo anajua.
Hivyo ni vitu ambavyo unaweza ukawahusisha watu wengi, hata kama mnyie ndo mnataka muwe wa mwisho katika kuchagua nani mshindi, basi huku mwanzoni katika kuwakusanya na kuwapunguza uwe katika utaratibu ambao unafahamu. Tunafahamu katika tuzo ya mchezaji bora wa dunia wanaanzaga 30, 15, 10 mpaka wanafikia watatu. Ni taratibu ambazo zipo na zinafahamika, wanaweza wakaiga, sio mbaya.
Na cha ajabu kwamba kipa bora hakuwepo hata kwenye timu ya taifa. Yaani hata wale watatu ambao walikuwepo timu ya taifa ambayo imeenda kufungwa na Misri
Hajakuwepo kipa hapo, ndio niliposhangaa kwa nini hajakuwepo kipa bora katika, na hapo hapo kipa bora vile vile klabu yake ambayo imemsababisha kipa bora vile vile nayo imemwacha.
kwa sababu ya nidhamu, sio uwezo. Lakini
Sasa ndio vitu vyote vinajumuisha mote mmoja.
tumerejea kwa ajili ya kusoma kila ambacho umetuandikia katika kurasa yetu ya Facebook. Lakini sana asante kwako ambaye unatembelea katika tovuti yetu ya www.kabumbu.co.tz kwa ajili ya kupata habari za kitaifa na kimataifa. Lakini pia kila Jumatatu tunaweka mada mezani na unaingia pale unatuandikia kile ambacho ama mchango wako ambao unahisi utatufaa na sisi tutaupitia ama kuusoma kila siku ya Ijumaa. Tusome kile ambacho umetuandikia kutoka kwa Ramadhani Bona, anasema toka Mpanda, tuzo za kocha bora na kipa bora wamechemsha. Lakini Martini Tadeus anasema hizo tuzo sijaona umaana wowote ule, maana hawa wachezaji wetu bado sana wana vipaji lakini hawajui mpira, wanarukaruka tu, ndio maana hata wakienda kutumikia timu za taifa wanafanya madudu. Tuzo hizi hazitakiwi kufanyika kwa sababu wachezaji wetu hawana uwezo.
Hapana, zinatakiwa zifanyike, lakini tuangalie nani mwenye uwezo wa kuchukua tuzo hizi. Tusimpe mtu kwa sababu tunampa hoja.
Arodi Mdoka anasema kwa mimi tuzo ya kocha bora haikustahili ilikokwenda, ilistahili kwa kocha wa Yanga ambaye aliikuta timu haina mwelekeo mzuri na kuiwezesha kubadilisha na hatimaye kuchukua ubingwa. Hans van Pluijm.
Kama nilivyosema mwanzo, ni kweli kabisa kwenye swala la makocha, nadhani hata wao wamepata hiyo changamoto kutokana na uchache wa mechi katika ligi pamoja na makocha kubadilishwa badilishwa.
Hilo linaweza likawa ni.
Kutoka kwa Mawazo Kiwima anakuambia mimi sijaelewa vigezo wanavyofuatilia, maana vipengele vya kocha na kipa sijavikubali kabisa. Kwa nini kama kocha asiwe ni wa Yanga? Basi hayo ni ya kwetu ambayo tulikuwa tunazungumza. Hebu tutazame yale aliyozungumzwa na mchambuzi wa soka nchini Ali Mayay Tembele, na yeye alikuwa na yake ambayo ameyachangia kwa njia ya WhatsApp, ametutumia. Hebu tazama, tukirudi tutakuja kuambia kitu gani kinafuata.
Kwanza nianze kwa kuwapongeza Vodacom kwa sababu wao wametekeleza wajibu wao, wao sio wataalam, kwa hiyo wametekeleza wajibu wao wa kumotivate timu, vilabu, wachezaji pamoja na marefa, makocha, kwa sababu ni utaratibu ambao huwa unatumika dunia nzima. Kwa hiyo kwanza nianze kuwapongeza kwa hilo, lakini pili ni hivyo vigezo ambavyo ndo yamekuwa maswali ya wadau wengi. Ukiangalia vigezo vilivyotumika, ingawa hatujaambiwa, lakini duniani kote vigezo ambavyo hutumika kuchagua kwa mfano wachezaji bora au timu bora, goalkeeper bora, mwamuzi bora huwa ni vile vile. Performance ya uwanjani huwa inaonekana, na hata kama kunaweza mtu ukawa hauna takwimu, lakini kunaweza kukawa na mambo ya msingi. Kwa mfano kwa mtu kama goalkeeper utaona kabisa kwamba mtu kama Shaban Kado unaweza ukajiuliza maswali mengi, anachukuaje nafasi ya kuwa goalkeeper bora wakati amecheza mechi chache na mechi za raundi ya pili sidhani kama amecheza hata 10% ya zile mechi, alishaondoka Coastal Union mapema. Na mbaya zaidi ni kwamba unaona magolikipa wote watatu waliokuwa wanagombea tuzo hiyo wote hakuna hata mmoja ambaye yuko katika timu ya taifa. Of course Said Mohamed wa Mtibwa unaweza ukasema kwamba aliperform vizuri, performance yake kwa kweli ukiangalia katika mechi nyingi alifanya vizuri, lakini bado wote magolikipa watatu hakuna hata mmoja aliye timu ya taifa. Ukiangalia kategoria ya kocha bora ambaye amepata Mbwana Makata, unaweza ukajiuliza maswali mengi kwa sababu unaona yeye amechukua Tanzania Prisons akitokea JKT Oljoro, amechezesha, ameufundisha timu katika mechi 8 za ligi kuu. Of course amefanikiwa kuibakisha katika ligi kuu, lakini amefundisha mechi 8, afika katika mechi 8 ameshinda mechi 4. Kwa hiyo unaweza kaona ukienda kumcompare na makocha wengine ambao pengine wamefundisha mechi zaidi ya 20 na wako wengine ambao wamechukua ubingwa, mtu kama Hans van der Ploeg kachukua ubingwa, na kocha wa Simba unaweza kumuona alikoitoa Simba mpaka hapo alipofika, ligi inamalizika akishika nafasi ya 3. Kwa hiyo unaweza kaona kwa kweli kwa vigezo vilivyotumika, labda watumie vigezo vingine, lakini kama ni vigezo hivi ambavyo vinajulikana dunia nzima, bado utaona kuna maswali mengi ya kujiuliza katika maeneo hayo kuliko majibu. Katika swala la mchezaji bora kunaweza kukawa na uhalisia kwa sababu Simon Msuva performance yake kumekuwa na improvement kuanzia raundi ya kwanza, lakini unaweza ukajiuliza tu kwa sababu katika zile tuzo za kila mwezi za mchezaji hajawahi kuchukua tuzo hata moja. Sasa unajiuliza kwamba mchezaji bora anakuwaje tu overall wakati hajawahi kuchukua tuzo hata moja ya mwezi. Kwa hiyo pia kunaweza kuwa kuna maswali. Kwa swala la mwamuzi nafikiri Israel Mujuni Nkongo performance yake inaonekana moja kwa moja ni tofauti na waamuzi wengi. Kwa hiyo na ni eneo ambalo waamuzi wenyewe ndio huwa wanaamua.
Asante sana Ali Mayay Tembele kwa kile kitu ambacho umekizungumza na umetoa mchango kuonyesha kama bado ni familia ya Kabumbu Show. Kwa niaba ya wote ambao wamehusika kuwezesha kipindi hiki, mimi ni Jonas Emmanuel Maziku, niko na wachambuzi wa soka Suleiman Matola pamoja na Edgar Charles. Tunaondoka, tunakuacha na wachezaji ambao walikuwepo katika hafla nzima ya utoaji wa tuzo ama zawadi kwa washindi wote wa ligi kuu ya Vodacom, akiwepo Shaban Kado pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala. Tukutane tena katika Kabumbu Show ijayo. Bye bye.
Mwanangu, vipi tena hapo aisee? Oh, umeishiwa na salio. Usiwe na shaka, jipige tafu mpaka kieleweke. Furahia kukopa muda wa maongezi kupitia Nipige Tafu iliyoboreshwa zaidi. Sasa unaweza kukopa muda wa maongezi mara nyingi zaidi ili urudi hewani. Kopa tena na tena kupitia huduma ya Nipige Tafu, kisha lipa kidogo kidogo. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua Nipige Tafu. Vodacom, kazi ni kwako.
Unazungumziaje kwanza kuwepo katika kategori ya mchezaji bora?
Na kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, la pili nashukuru wazazi wangu kwa kuweza kunisapoti, pia nashukuru kila mmoja ambaye ananisapoti kwa namna moja au nyingine. Kuwepo katika kategoria hii kusema kweli ni chance kubwa sana kwangu, na jambo ambalo nasema narudi tena namshukuru Mwenyezi Mungu kunipa nafasi hii. Kwa wale ambao wamenichagua kuweza kuwepo hapa, wameweza kuona mchango wangu katika timu yangu na kuweza kunipa nafasi hii.
Mimi nikupongeze kwanza kwa kufikia hatua hii, kwa sababu kama kuchaguliwa wachezaji watatu katika wachezaji wengi ambao wameshiriki ligi kuu ni kitu kimoja kikubwa sana. Mipango yako ya msimu ujao, unapanga kuboresha zaidi kitu gani ili uwe vizuri, hata kama hautochukua sasa hivi uweze kuchukua katika msimu unaofuata?
Ni kweli narudia tena, kuwepo katika watu watatu bora katika ligi yetu ni jambo kubwa sana.
Kiukweli, na namshukuru Mwenyezi Mungu, nitajiandaa vizuri.
Ushauri wako kwa wachezaji wenzako ambao hawakuweko katika kategori, kwa mfano kina Ndemla, kina Messi na wengine wengi ambao labda tofauti na timu ya Simba ambao labda walipaswa kuwepo katika kategori ambayo upo lakini ukachaguliwa wewe kuonekana ni zaidi, unawashauri nini, wafanye nini ili msimu ujao wenyewe wawepo?
Na nachoshauri kwamba waongeze bidii, bidii ilionekana, lakini zaidi zaidi na zaidi tuweze kuifikisha timu yetu pale inapostahili.
Mchanganuo nimeweza kupata hii, kwa hiyo nashukuru Mungu, nimefurahi sana. Nimesha saini timu inaitwa Mwadui FC kwa mkataba wa mwaka mmoja. Ya, kwa hiyo naelekea Mwadui, nashukuru Mungu, mambo yataenda vizuri. Naweza nikasema ni timu ambayo imekusanya wachezaji wengi ambao sio wageni wa ligi, wameshacheza klabu kubwa, wameshacheza national team. Kwa hiyo ni timu ambayo ipo katika quality nzuri sana, siwezi kupata nayo tabu. Hata hapa kama nisingepata hii ofa nilikuwa na mpango wa kutoka nje, lakini nimepata ofa ya mwaka mmoja, kwa hiyo nitacheza mwaka mmoja hapa, baadaye zaidi naweza nikatoka.
Kipindi hiki cha Kabumbu kimeletwa kwako kwa udhamini wa Vodacom, kazi ni kwako.